Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni story inayomhusu mchezaji wa Kizambia anayecheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ama mabingwa mara tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu si mwingine ni nyota anayeng'aa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Huyu si mwingine ni Cleatus Chota Chama, yani Triple C Mwamba Lusaka. Kwa sasa ameingia kwenye standing kubwa ama ameingia kwenye story kubwa nchini Tanzania. Ifahamike Cleatus Chota Chama hakuwepo katika kikosi cha Simba Sports Club, yani hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kilicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa sita, ambapo mchezo huo Simba Sports Club waliweza kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons, na tumeona kwamba Chama hakuwepo katika mchezo huo, na taarifa zilizokuwa zikisambaa zinasema kwamba Chama hayuko nchini Tanzania. Chama ameondoka katika nchi ya Tanzania na yuko nchini kwao Zambia. Sasa kitu gani kimemfanya Chama aondoke katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kurudi katika nchi yake ya Zambia? Basi kaa nasi hapa hapa tutaenda kuambia. Unavyoambiwa, tulishuhudia kulikuwa na stories strange sana. Chama amegoma kusaini mkataba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ikiwa mkataba wake unamalizika mwezi Juni mwakani, na tunaona Chama ni moja kati ya wachezaji mwenye muhimili mkubwa na ameweza kuonyesha kiwango safi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi Chama aligoma kusaini mkataba mpya, lakini kwa upande wake kulikuwa na story kwamba huenda amepata timu kubwa. Hata tukamsikia mwalimu wake Steven Vandenbroeck alithibitisha na kusema kwamba Chama kwa sasa ni vigumu sana kumbakiza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, labda apende yeye mwenyewe, labda ndiyo maana anaweza akabaki. Lakini kwa upande mwingine ni timu kubwa ambazo zinatamani kumuona Chama, na Chama unaoambiwa sasa hivi ni miongoni mwa namba 10 ama miongoni mwa viungo washambuliaji wanaofanya vizuri barani Afrika. Kwa hiyo kocha huyo ameweza kumpa baraka zote na kumwambia kwamba kama akiamua kuondoka basi hatomkataa na atamruhusu kuondoka, na ndio hivyo Chama mpaka sasa hivi hajasaini mkataba mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo akiulizwa Chama mwenyewe anasema kwamba atasaini mkataba na Simba na mambo yatakwenda fresh tu, wana Simba wawe wapole na wasubiri waone nini kitakachotokea. Lakini story ambayo tunataka tukusogezea, ambayo tulikwambia tutaendelea nayo, ni kuhusiana na Chama kutokuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unavyoambiwa Chama kwa sasa yuko Zambia, na moja kati ya sababu zilizompeleka Zambia ni kwenda kufuatilia vibali vyake ili kuhakikisha kwamba atacheza ile ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia wakina Chama pamoja na Simba basi watakuwa wakisafiri katika nchi za huku na kule kwa ajili ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Chama ameondoka kwa ajili ya kwenda kufuatilia vibali vyake vitakazomwezesha kusafiri kwenda katika nchi zingine, ambapo ni Chama pamoja na Pascal Wawa pia. Pascal Wawa naye ameweza kurudi katika nchi yao ya Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kushughulikia vibali hivyo, kwa sababu tunatambua kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kutimua vumbi mwezi Novemba, yani mwezi unaokuja. Kwa hiyo wachezaji wanaanza kujiandaa chapchapu kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri kuelekea katika ligi hiyo bila kuwa na kikwazo chochote ligi inapoanza. Lakini kwa upande mwingine tumeona siku ya jana kutokuwepo kwa Chama katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kumepelekea timu hiyo kupoteza, na tumeona Simba Sports Club baada ya kupoteza mchezo, tumeona baadhi ya wadau wakisema kwamba kutokuwepo kwa Chama na wachezaji mashuhuri kama wakina Pascal Wawa, ambaye Pascal anacheza nafasi ya beki, ambapo tunaona yeye akikaa na Onyango pale nyuma hawajaruhusu magoli mengi wala hawajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo hii formation ya watu hao wawili inafanya vizuri, na Chama akisaidiana na Miquissone na Morrison wanafanya vizuri pale mbele. Kwa hiyo siku ya jana kutokuwepo kwa Chama, pengo lake limeweza kuonekana na Simba Sports Club wameweza kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Chama ana umuhimu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama ondoke? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.